Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa Moa, ndivyo? Moa Mlalo. Hakika leo tuna furaha isiyokuwa na kifani kukutana nanyi, ijapokuwa hatuna muda mkubwa sana wa kuendelea kuwa nanyi, lakini kitendo cha kukusanyika muda huu ambapo si muda wa sala, katika sala za faradhi, hii yaonyesha kwamba tumekusanyika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faraja ni kubwa pindi tunapoona maeneo kama haya ya mbali, na uumbali ambao ninaukusudia si tu wa kutoka Dar es Salaam kuja mpaka huku kwenu, bali hata kutoka hapo Mombo tu mpaka tumefika hapa pia ni mbali. Ni mara yangu ya kwanza mimi binafsi nafika juu ya milima hii. Siku zote huwa tunaishia mimi na wenzangu kule chini kabisa, kule Korogwe, Mombo na njia kuu ya kuelekea Moshi, Arusha na maeneo mengine. Mlima ambao tumeupanda takriban tumetembea saa moja kamili, risali moja tupo kwenye magari, ni kata shoto kata kulia, hivyo hivyo mpaka tumefika hapa. Mpaka nikawa nawauliza wenzangu, hii ni Tanzania kweli? Kwa sababu eneo hili limenikumbusha nchi ya Burundi na nchi ya Rwanda. Kutoka Tanzania kuelekea Burundi, Rwanda, wakati tunaenda kwa usafiri wa magari, kuna mlima kama huu ambao unafahamika maarufu kwa jina la Bugarama. Ni hivi hivi. Lakini furaha yetu imekuja kuwa kubwa zaidi kuona kwamba eneo hili lina Waislamu, na si Waislamu tu, Waislamu waumini wenye kujitambua ambao miaka mingi wamekwisha fahamu haki ya kufata kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad. Ndugu zangu, mimi nataka leo nikwambieni ya kuwa as-sunna hiya al-masdaru thani min masadiri al-Islam. Sunna ni masdar ya pili, ni chimbuko la pili, ni msingi mkuu wa pili katika Uislamu. Uislamu una mihimili miwili mikuu: Qur'ani, kitabu cha Allah, na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Wanawachuoni wanasema mazala al-a'imma yuqaddimuna al-kitaba ala as-sunna was-sunnata ala al-ijma'i wal-ijma'a ala al-qiyas. Wema waliopita na maimamu mbalimbali hawakuacha kuitanguliza Qur'ani kabla ya sunna, na kuitanguliza sunna kabla ya ijma'i, na kuitanguliza ijma'i kabla ya qiyasi. Hatuwezi kuielewa Uislamu wetu ipasavyo bila ya sunna za mtume wetu Muhammad. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi mtume anasema, ala inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a, e jama, hakika yangu mie Muhammad nimeletewa Qur'ani na chenye mfano na Qur'ani, yani sunna za kwake mwenyewe mtume wetu Muhammad. Walidhalika wanawachuoni wanakubaliana kama anna alqur'ana wahyun min Allah, kadhalika sunnatul Mustafa hiya wahyun min Allah. Kama ambavyo Qur'ani ni wahyi kutoka kwa Allah, vile vile sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anathibitisha katika suratu Wan-Najmi, anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wan-najmi idha hawa ma dalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anasema wama yantiqu anil hawa, Muhammad anaposema hasemi kutokana na matamanio ya nafsi yake. Anapotamka, kila atamkalo asemalo, basi mujue kuwa halitokani na kichwani kwake wala si kutokana na matamanio ya nafsi yake, bali ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. In huwa illa wahyun yuha. Katika suratu An-Nahli Allah anamwambia wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyina lin-nasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kuwafafanulia watu kile kilichoteremshwa juu yao. As-sunna hiya sharhun lilquran, sunna ndio sherehe ya Qur'ani tukufu. Hatuwezi elewa Qur'ani bila ya kumtaka msaada mtume wetu Muhammad na kuitaka msaada sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika ahadithi sahihi ambazo mtume alikwisha tabiri, alikwisha elezea yatakayotokea hapo mbele katika akhiru zaman, alieleza ya kuwa watakaoshikamana na sunna zangu wataishi katika kipindi kigumu sana. Alqabidu ala sunnati kalqabidi ala aljamra, zitafika zama waliokamatana na kushikamana na sunna zangu watakuwa kama vile wameshika na kukamata kala moto. Popote pale leo hii Muislamu akiamua kufata Qur'ani na kujipamba na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, adui wake wa kwanza atakayempiga vita ni Muislamu mwenzake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha eleza ya kuwa kutatokea watu ambao watakuwa wamezidiwa na shibe. Yattakiu ala arikati, atafikia pahala atakuwa ameegemea mto wake, dalili kwamba ipo katika furaha na neema na shibe. Atakataa sunna zangu, watakuja watu watakataa sunna zangu, watasema hasbuna kitabullah, kitabu cha Allah Qur'ani inatutosha. Hao wamejaa katika dunia ya sasa. Wako watu wengi hawakubaliani na Qur'ani, hawakubaliani na hadithi na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tumombe Allah asitujalie tukawa miongoni mwa wale ambao Mtume atawakataa na kuwafukuza katika mto wake.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم كما جمعتنا في Moa Mlalo في هذا المسجد المبارك، اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم وأسقنا جميعا بيد نبيك Muhammadin صلى الله عليه وسلم شرب.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.